Ndio nimemfanya Steve Mweusi kuwa na followers Instagram na kujulikana mtaani. Hicho ndio kitu watu hawajui.
What did he say?
Yaani Steve Mweusi anajulikana mtaani. Yaani ukija kuangalia miongoni mwa watu ambao wameshiriki, siwezi kujiwekea kwenye asilimia zote kwa sababu kuna juhudi zake binafsi, kuna makameramani wake, kuna washauri wake. Yaani Clam anahusika kwa asilimia 72. Yaani Steve Mweusi kumjua, yaani watu wanamjua Steve Mweusi kama anahusika kwa asilimia 72.
Je, mimi nauliza, yeye anakubali hilo?
Anakubali, anakubali ila ana kitu kimoja.
Steve Mweusi anakubali?
Anakubali.
Hapo mbona kama ni mchonganishi?
Ila ana kitu kimoja. Listen, no, sikiliza Sikiliza nikwambie.
Mchonganishi.
No, listen.
Mimi
Listen, listen. Yeye anakubali ila sasa hataki lisikike mbele za watu. Yaani hataki kuliongea mbele za watu. Unaelewa? Yaani anakubali yani ile kama ile ilikuwa lakini
Wewe
Kama ilitokea.
Kama ilitokea fresh.
Steve.
Yani Steve Mweusi mimi ndo mtu alonifundisha YouTube. Yaani hiyo ni real life chiki. Ni mtu ambaye amenielekeza vitu vingi kwenye YouTube. Hata kuna wakati nilikuwa nikiyumba ananipigia simu ananielekeza. Na so wakati huo mpaka sasa hivi kuna muda ananipigia, "Oya, hichi fanya hichi fanya hichi." Kwa hiyo kwenye hiyo kujulikana akatae anini anini wakamuoji. Haina ubishi. Yaani nimempa umaarufu. Kanipa hela na nimekuja kuwa na hela zaidi ya kumzidi yeye. Mungu alivyo ajabu, ni mipango ya riziki. Amenifundisha lakini anifikii kwa hela hata serusi hata tambe wima.
Ah, hapo si vinavyobishana ni brand.
Brand zinapishana na brand kubwa sana. Si unajua zile. Hajawahi kwenda Ulaya, picha linaanza.
Steve mwisho buta, mwisho rumo ndo
He can't speak English. He speaks Swahili only and Masai tribal. You know that?
Yeah, you can speak English.
It's so hard. It's so hard to make brand the same to me. You know that?
As you, yeah.
English hapo.
Steve ana nyimbo yake Snoop Dogg alilipost ile.
Kwani kulipostiwa na Snoop Dogg nini? Wimbo anayepostiwa na Chris Brown.
Hujui hiyo
Tulipostiwa na Chris Brown, serious. 2018 hivi nakumbuka.
Alikuwa kalewa.
Nilifanya challenge. No kulewa, ilikuwa ni serious, alikuwa na post clip za nyimbo. Si nyimbo gani? Na nayo mpaka na nili.